Alikuja na suti. By the way, kipindi hicho naimba hiyo nyimbo, kimaisha nilikuwa sijasimama vizuri.
Eh. Oh yes.
Kwa hiyo niliandaa tu visuti vyangu vitatu.
Mm. Mm.
Sasa nikaona nimwandae na yeye, nikamwambia bwanangu, njoo na suti tatu.
Mm.
Anambia poa mwanangu, suti tatu eh.
Ndio. Ukampangia. Okay.
Sasa sinajua uwezo wangu mimi ndo hapo.
Ndio.
Kwa akija nisimwambie aje miguu mitatu.
Ya kweli.
Kwa alipofika ndugu yangu kumbe amekuja na gari limejaa suti lote. Alafu tumemaliza kushuti zile tatu, ananiambia mimi nimekuja location lazima tushuti suti zote.
Eh, kashirikishwa.
Nikamwambia wewe na adabu wewe. Yeah. Kwa hiyo rafiki yangu actually, yeah, tunapendana, kila mtu na madhaifu yake.
Okay. Mm. Mm. Sawa, mnabebana.
Yes, tunabebana.
Muhimu sana.
Kabisa.
Okay, tuelekee kwenye ndoa yako wakati tunamaliza.
Yeah.
Ina mwaka gani? Ina muda gani?
Ndoa yangu nimefunga mwezi wa 6 tarehe 18.
Okay.
Kwa hiyo mwezi wa 6 18 tunafikisha mwaka mmoja.
Oh yes. Mm. Mmoja.
Yes.
Umewahi kujuta kwa muda huu tu? Kuna mambo ambayo yalikuwa na majuto kwako?
Ai, sijawahi. Ai.
Ni raha tu yani, toka umeoa ni raha tu.
Yaani ndoa ni tamu, asikwambie mtu.
Okay.
Alafu na mimi nilikuwa nakutana na watu ambao wameoa au wamepitia maumivu ya ndoa.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm.
Nikimwambia nataka kuoa, ananiambia wewe ndoa huko hutoweza.
Mm. Mm. Uh-huh.
Lakini ukikutana na mtu ambaye anaenjoy kwenye ndoa anakuambia ndoa tamu.
Oh yes.
Kwa hiyo ilikuwa inanichanganya.
Okay.
Ila mimi mtu akiniuliza sasa hivi, bwana, ndoa tamu.
Mm. Wow.
Yes.
Ndoa tamu jamani.
Yes.
Mambo ni mazuri. Sasa nafasi ya mke wako kwenye hiki unachokifanya ikoje? Anashiriki sana?
Yeah, kubwa sana. Mke wangu namshukuru Mungu amenipatia mke mwema.
Okay. Wow.
Ni mke ambaye sijajua kama ningemkosa sijui ingekuwaje, lakini nakupenda sana mke wangu, nashukuru kwa kila ambacho nakifanya kwenye huduma yangu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alikuleta kwa sababu and yale unayoyafanya, amini Mungu atakubariki zaidi.
Wow. Bwana, umeongea kwa hisia kali sana eh?
Yeah, kabisa.
Asante sana. Na ulimuimbia wimbo bwana.
Yeah.
Hebu tupate kidogo Recho, Recho.
Recho, Recho, Recho. Oh, Recho, Recho, Recho.
Ah, hatari sana.
Ah, emugore we, Recho.
Recho wewe, Recho, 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 mpenzi wanje, Recho, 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 oh baby, Recho, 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 ndakushima cyane, Recho, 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 oh baby, oh, emugore we, Recho, Recho mugore wanje.
Yeah.
Hatari sana. Bwana safi, watu wengi sana wanatamani kuimbiwa kama hivi, lakini unakuta kuna tafrani katika ndoa na mambo ni mazito kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Wengine wanaendelea kujikaza, ila Mungu ni mwema. Ndoa hakuna kuachana.
Okay, kabisa.
Unaendelea kusimama imara kabisa, kurekebisha tunapokosea na maisha yaendelee, au vipi?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, kwa hiyo nyinyi huwa imenyoka tu. Yaani hamjawahi hata ile ti.
Nyoka, kwa kweli hapana kabisa.
Hamna. Du, sawa, ni mwaka, si ndio?
Kabisa.
Ni mwezi wa 6 ndio mwaka eh?
Yes, yes.
Okay, sawa. Mungu ni mwema na mimi nakuombea mema sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kubwa zaidi kwa wale ambao ndo nakutazama hapa kupitia Jehovah Jireh TV Church Breakfast, natamani uweze kufahamu Hondwa wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Okay, mimi mitandao yote napatikana kwa Hondwa Mathias.
Oh yes.
Instagram Hondwa Mathias, Facebook Hondwa Mathias, YouTube Hondwa Mathias, na kote unapojua wewe ni Hondwa Mathias.
Oh yes. Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Mwenzio Mwasabwite sasa hivi kwenye production yuko.
Ehe. Bwana, unajua
Wewe nataka kujua sasa, wewe na unapunguza sauti kidogo. Una mpango kuwa na production?
alafu tukitoka hapo nipatie namba ya Mwasabwite, nitaka nifanye kazi kwake.
Wewe binafsi kuwa na production eh?
Sija tupatia video moja. Mimi hapa.
Eh.